Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Hili lipo wazi tunalowaambia, vijana wajenzi twawategemea.
Tusipowaenzi tukawazembea, ile nguvu kazi itajapotea.
Tuishi vyema na vijana, tusiwe nao mbali sana.
Ucheshi tunapokutana, na tusiwalaumu sana.
Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara.
Ndio wajenzi wa jamii zetu, tuwape malezi ya mtume wetu.
Haya kwa henezi vijana ni wetu, tuwape makazi wajenge makwetu.
Kwa hivyo tuwape elimu ili wapate kufahamu,
wawe bora Waislamu walio na njema nidhamu. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Hili lipo wazi tunalowaambia, vijana wajenzi twawategemea.
Tusipowaenzi tukawazembea, ile nguvu kazi itajapotea.
Tuishi vyema na vijana, tusiwe nao mbali sana.
Ucheshi tunapokutana, na tusiwalaumu sana.
Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana.
Ndugu wapenzi watazamaji, ni Sauti ya Vijana imeasili katika mji huu wa Bula Jendewi.
Kama mnavyoona leo hii ambayo ni tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2023, kama timu Sauti ya Vijana tulipata ombi ama tulipata simu kupitia kwa ndugu zetu kama hawa, na hali zao ni za kusikitisha. Na watu hawa hii Bula Jendewi wako eneo la Kipini ambao tuko katika kaunti ya Tana River. Tungeomba mashirika ya Red Cross, tungeomba serikali kuu, tungeomba pia serikali ya kaunti, ndugu zetu kama hawa tusaidiane pamoja ili wapate hali zao, warudi katika hali zao za usalama. Kama unavyoona hizi ni nyumba takriban, kama sikosei, zilizoathirika hapa takriban 51 ama 52 kama anavyotuelezea. Na hawa watoto sasa haya maji yenyewe yameanza kutoka na harufu na wanaweza kupata magonjwa. Tungeomba Red Cross ufike eneo la Kipini, pia tungeomba serikali ya kaunti ya Tana River, wale ambao wanashughulikia katika kitengo hizi za kusaidia katika hali kama hii, na pia tungeomba kwa wale watu ambao ni mashirika pia, kama wanakuwa na uwezo kuwasaidia ndugu zetu kama hawa, tunaomba tuwasaidie, na tuko na wakazi hapa pia watajielezea. Tusema shukran wa barakallahu.
Rahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi ni mkazi wa hapa kijiji cha Jendewi. Hali ni hivi mnavyoona, wa ndugu zetu katika Sauti ya Vijana, tumekuja tushirikiane katika hali hizi. Mnaona hapa hata watoto venye wanakaa kwenye maji, na haya yameletwa na Mungu, tunashukuru Allah. Na hawa walioathirika pia sio kupenda kwao. Kile tunaomba ni kaunti yetu ya Tana River iweze kusaidia hao watu, na hao watu wanataka msaada wa dharura, kwa sababu hii hali inaenda kuwa ngumu zaidi, na maeneo haya siku hizi mambo yameanza kutokea, na tuko na watoto wadogo hapa wanacheza kwenye maji na hali kadhalika, hata wakijaribu kutoka sehemu za juu. Shirika tunaomba katika huduma za kiafya pia, kuna umbu wengi huku na kuna vitu kama wanyama kama nyoka hivi zinajitokeza kwa sababu hizi maji mengi ambazo kwamba zinaendelea kuingia kwenye hii kijiji yetu ya Jendewi Kipini East. Tunaomba tafadhalini, kama viongozi wetu wa Tana River, tuzingatieni hali hizi, tujaribu kuangalia humanity please, if possible. Wowote ambao kwamba anaweza kusaidia, tunashukuru kwa kile anaweza kutusaidia nacho, tutaregesha shukurani kwake na kwa Allah muumba wa ardhi na mbingu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu na Sauti ya Vijana tumeungana, tumekuja maeneo haya, wao wenyewe wamejionea, na hali ni ngumu zaidi zaidi. Headman ataelezea mawili matatu, lakini hali inaenda kuwa ngumu zaidi, na viongozi wetu kwa jumla, viongozi wetu kama ni rep, MCA, wote ambao kwamba anaweza tia mkono wake sehemu haya, tutashukuru. Asanteni kwa hayo.
Na vile ambao kwamba mnaona licha hali ambayo kwamba Sauti ya Vijana na matarajio ya Abdulkadir vile waliongea, hali ni hiyo hiyo. Tunaomba wafadhili, serikali yetu ya kaunti, serikali kuu watusaidie kwa harakati. Tunaomba hayo, yangu ni hayo tu.
Sasa tuko na shida, maji imetuingia, manyumba zote zimeanguka, maji tele mnamuona. Nataka tusaidie sisi serikali ya kaunti ya kwetu ya Kipini, hakuna mahali ya kukaa, kwa hivyo sisi tunaomba msaada. Sina mengi, ni hayo.
Salamu
Sasa shida hii naona ninyi wananchi, maji hiyo imezingira sisi, hakuna wale inatoka msituni, iko nyoka, iko mbu, watoto iko shida. Jameni, tusaidieni yoyote, hakuna mahali ya kulala, mbuzi kidogo, maana ng'ombe kidogo, hakuna mahali ya kulala. Kitoka hapa anasema tokeni, tokeni, kitoka niende wapi? Mvua umalizika hata hewani kidogo, mbu iko, nyoka msituni, twende wapi? Hakuna mahali inaenda. Serikali yetu ya Kenya tusaidie sisi.
sana kwa mama zetu, kwa ndugu zetu, kwa wazee wetu na pia kwa watoto wenzetu. Hii ni hali kama unavyotuona hapa Sauti ya Vijana, tuko katika haya maji. Haya maji si ya kuridhisha, maji ni machafu sana. Leo hii ajua mtoto hajui jambo lolote, anaweza mtoto akanywa maji haya ikasababisha magonjwa mengi sana. Tunaomba serikali ya kaunti Tana River, ukiongozwa MCA, ukiongozwa mbunge, ukiongozwa senator, women rep, governor, na mshirikiane pia na shirika la Red Cross, pia watu wa health, Muje katika kijiji hiki ambacho kinaitwa Bula Jendewi, kiko eneo la Kipini. Hali ni ya kusikitisha sana. Na pia wale mashirika ambao mtu atagusiwa na kilipu hii kama mwanadamu, pia tunaomba tushirikiane pamoja ili ndugu zetu kama hawa wapate hali ya kusikitika sana.
Kipindi hiki ni kubwa neema kupata rafiki alokuwa mwema, mshike kwa dhati simuache.
Kama unavyoangalia hapa, hii ni nyumba alikuwa mama yetu, tunaambiwa anaishi hapa na watoto wake, lakini hali ni ya kusikitisha. Mama yetu kama huyu anabidi anakaa juu ya milima, anakosa neti, anakosa mattress, anakosa kila kitu kuduma.
Kila kitu hana.
Sasa tunaomba Mungu akipenda kushirikiana na Sauti ya Vijana. Pia lingine nashukuru timu Sauti ya Vijana tumejitolea, kwa sababu sisi hakuna mtu mwenye kutulipa isipokuwa ni Allah peke yake. Tunaomba timu Sauti ya Vijana wenzangu tuzidi kushirikiana katika kusaidia community. Malipo yetu tutakwenda kukuta kwa Allah tabaraka wa taala. Nasema shukran wa barakallahu fikum.
Kipindi hiki ni kubwa neema kupata rafiki alokuwa mwema, mshike kwa dhati simuache nyuma, ni yako bahati kwenye hizi zama.
Ndio kipara yaonekane kutoka Nairobi.
Hebu nionyesheni mzuri sahibu alona imani, nimweke karibu, mkweli amini, asiye na tabu, asiniadhibu mwangu maishani, mwangu maishani. Kwa kipindi hiki ni kubwa neema kupata rafiki alokuwa mwema, mshike kwa dhati simuache nyuma,